Haleluya. Haleluya. Ni siku saba ambazo za kufukuliwa vilivyofukiwa. Ni siku saba ambazo za wale wanaojiita wataalamu kwenda kukutana na bingwa wa wataalamu anaitwa Yesu Kristo. Ni siku saba waliofungwa na nguvu za kufunguliwa. Ni siku saba za viwete kutembea. Ni siku saba za vipofu kuona. Ni siku saba za matasa kupokea watoto. Kama unaamini na mimi sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tulia taratibu, usiondoke, nikupe story alafu huko mbele kifuatacho utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa kusimama mbele zako ikiwa ni siku ya kwanza. Mungu akubariki sana baba yetu mzuri Dr. Mwiche. Mungu aendelee kukutunza. Tuko pamoja wanao, kama kawaida gombo linapiga kwa ngumi tu. Wanasema lazima injili ihubiriwe kwa namna yote, iwe ni kwa ngumi teke, itapigwa tu injili kwa fitina yoyote ile. Yesu atahubiriwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Luka sura yake ya 8 mstari wa 26 mpaka wa 33, alafu tutasoma ule wa 35. Luka mtakatifu sura yake ya 8. Haleluya. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo, akuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu. Akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu Jeshi, kwa sababu ni pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Bali hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale. Akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, na kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani wakafa. Wachungaji walipoona lilotokea, walikimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kuliona lile lilotokea, wakamwendea Yesu. Wakamwona yule mtu aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo na ana akili zake, wakaogopa. Roho Mtakatifu libariki neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika ujumbe unasema Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha. Mwimbaji ameimba hapa, amesema unataka kubarikiwa, fuata kanuni. Na ukikutana na Yesu, ukifuata kanuni utabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mwingi wa huruma sana. Yesu anakupenda. Ndio maana katika siku hizi tumeamua kuja nje ili kukushirikisha pendo la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tuliposoma ni mtiririko au mwendelezo wa kazi za Yesu alipokuwa duniani. Alikuwa anatembea na wanafunzi wake akifanya mambo mengi, akiponya watu, akifungua waliofungwa na nguvu za giza. Na mahali hapa Biblia inasema aliuacha mkutano mkubwa. Nikawa najaribu kufikiria tu kwamba alikuwa anahubiri, anafundisha. Na akafika mahali akawaambia tuvuke kwenda ng'ambo. Alipokuwa anahubiri, Yamkini nilikuwa nawaza kwamba watu wale wangekuwa wamesikia, wangeweza wakamchukua yule jamaa wakampeleka kwa Yesu, lakini sivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu alielewa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kuna mtu yuko mahali amefungwa na miaka mingi ameteseka kwenye kifungo hiki. Kwa hiyo anawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wanafunzi hawakuelewa, lakini Yesu alielewa kwa sababu ni Mungu, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapovuka kwenda ng'ambo, wanaenda kwenye nchi ya Wagerasi. Ghafla anapofika anakutana na mtu ambaye Biblia inamuelezea ni mtu ambaye alikuwa ana mapepo, amefungwa na ndugu zake, jamii yake, labda walijaribu kutafuta msaada hapa na pale. Inawezekana labda walimpeleka kwa mganga ikashindikana. Biblia haijaeleza. Lakini tunajaribu kufikiria kwa mapana, kwa sababu mtu ambaye anafika mahali anafungwa minyororo anakata. Fikiri unazaa mtoto miezi 9 umembeba, unamzaa alafu unaanza kusema nilifikiri huyu mtoto ninamlea na akili, kumbe hana akili. Swala sio wewe kwamba unafikiri, kuna mahali akili zake zimebanwa na hana namna ya kutoka, anahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anavuka, anakutana naye, na anapokutana naye mapepo yanatetemeka, yanamwambia Yesu, tuna nini na wewe? Kwa sababu hakuna kitakacho hukumiwa na mtu mwingine. Yesu atakapokuja atakuja kuhukumu. Mapepo yanaelewa uwezo wa Yesu. Ndio maana yalipofika yakaanza kutetemeka na kupiga kelele yakiwa ndani ya yule mtu. Yesu akawauliza swali, jina lako nani? Wakajibu akasema, jina langu Jeshi, maana tuko wengi. Nilikuwa najaribu kufikiria, pingu imetengenezwa kwa chuma, lakini huyu mtu anafungwa anakata. Ndio huwa ninawaambia watu hivi, usifikiri shetani hana nguvu. Shetani nguvu anazo, na mapepo nguvu yanazo, na anaweza akakuendesha kadiri yanavyotaka. Lakini kuna mtu mmoja ambaye akikaa ndani yako mapepo hayana uwezo wa kukuonea, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana walipofika, yalipoanza kupiga kelele, yeye aliyauliza jina. Alipoliuliza jina, maana yake kila jina, Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo anasema tunaitwa jeshi, sasa wamekutana na amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo jeshi lazima asalende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wamejaribu kumshika, kumfunga, hawawezi. Lakini mwanaume mmoja, huwa anapenda kumuita jeshi la mtu mmoja, mahali kokote anapotokea kila kitu kinanyamaza. Kwa hiyo anapofika yeye anaanza kutafuta. Sikiliza, pana mahusiano gani kati ya mtu mwenye mapepo kufungwa na mtu anafuga nguruwe pale? Nikawa najaribu kuwaza hivi, kwa sababu ninajua mbinu na hila za shetani. Watu wengi wanaweza wakakaa na watoto wao. Unaweza ukamuona mtoto umemzaa vizuri, lakini ghafla anabadilika. Kuna hali ambayo ibilisi anatumia, anachukua mtoto anamtengeneza ili apate faida kupitia mtoto. Wiki hii utaelewa mengi na utasikia mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anamwambia Bwana, tuache tukaekae kidogo ili tufurahi furahi, usitupeleke shimoni. Yesu amekuja kutafuta kilichopotea, maana hata yule naye ni mwana wa Adamu. Kwa hiyo anachokiangalia Yesu, huruma yake kwa yule jamaa, Na anaona na Yesu ndani yake kusudi ndani ya yule jamaa. Kwa hiyo anachokifanya, anaangalia chanzo cha huyu jamaa kuwa hivi ni nini. Anagundua kuna mtu ananeemeka kwa sababu ya mtoto wa fulani yuko makaburini. Mimi nimekuja nikuambie katika siku 7 waliomfunga mtoto wako watamwachia. Wanaoneemeka kupitia mambo yako watatoka katika jina la Yesu. Saidie kusema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamwambia tuache tukaekae kidogo au tupeleke kwenye wale nguruwe. Sikiliza, Yesu hakutii sauti ya wale mapepo. Alijua chanzo cha huyu kuwa hivi ni ule mfugo wa nguruwe. Kwa hiyo akaamua akaue chanzo. Yesu hashughuliki na matokeo, anashughulika na chanzo. Ndio maana mwimbaji anasema, ukitaka kubarikiwa zipo kanuni. Hakuna baraka kukanyaga mafuta, hakuna baraka kula keki ya upako, hakuna baraka kuchukua vitambaa. Swala ni moja, utakapoisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, baraka zitakufuatia. Huwa hatutafuti baraka, baraka zitatufuata. Ndio maana Baba amekuambia Mungu anawatoa watu chini, anawakatisha na wakuu. Sijawahi kuwaza hata siku moja nitakaa meza moja na mzee Askofu Magofu Mwiche, lakini kwa sababu Yesu niliyembeba ameniketisha na wakuu. Katika jina la Yesu, mpigie Yesu makofi, glory. Haleluya, haleluya. Baada ya kufunguliwa wakamkuta amekaa, amevaa nguo. Nguo alitoa wapi? Ina maana walizokuwa wanamvalisha anachana, nyingine aliacha. Akachukua akavaa. Halafu amemkuta na akili zake. Sikiliza, dhambi inaharibu akili. Unaweza ukamuona baba mzima na akili zake, lakini dhambi inavuruga akili. Ndio maana Biblia inasema Mungu wa dunia amepofusha akili. Yaani lililo jema unaliona baya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ufikiri, unaona baya ndio jema. Nikuulize tu, kwa nini mtu anajua kabisa kuloga ni dhambi lakini analoga? Kwa sababu amepofushwa akili. Kwa hiyo baya analiona jema. Tunaenda sawa sawa. Ili uwe na akili lazima Yesu aingie ndani. Yesu anapoingia ndani anaponya akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unayeniona hapa siku hivi, sijawahi kuwaza. Na hapa nilikuwa napitaga tu sipajui. Nilikuwa namwambia Pastor Gregory, ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini nilikuwa ninapita pita hapa. Tunaenda kwenye mambo yetu ya uchawi na ushirikina. Unayeniona hapa nimeua mpaka watoto wachanga, nimeua watoto wa watu. Nilikuwa nasafiri kutoka hapa na Kigoma kwa dakika moja. Ninaenda nikiwa nimevaa suti ya Mungu. Nina uwezo wa kuingia kwenye nyumba yako ukiwa umelala, halafu nikakuchukua nikakukalia nikakupelembesha unavyotaka. Ukiamka asubuhi viungo vinauma. Yote hii nilikuwa ninahangaika, natafuta mali, natafuta kubarikiwa, natafuta kuinuliwa. Na nilipokuwa katika mambo hayo, ghafla siku moja nimelala, nimeamka, nikakuta nimechorwa kuruani kwenye shingo, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nikaanza kutafuta nani aliyenichora, ndipo nikaangukia kwenye mikono ya marehemu Sheheh Yaya. Baada ya kwenda kwa Sheheh Yaya, akaniambia maneno haya, akaniweka chini, akanisomea dua kwa Mwenyezi Mungu. Halafu akaniambia, mwanangu, una jini mkubwa sana ambaye Mwenyezi Mungu amekupa ili usaidie wanadamu. Nikamuuliza huyo jini anaitwa nani? Hajawahi kuniambia mpaka anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaanza kunifundisha, ananifundisha utabiri ni uchawi tu, akanipa vikorokoro vingi na mtihani wangu wa kwanza na nikafaulu. Nitabiri mechi ya Yanga na Simba. Kama mnakumbuka, Yanga aliongoza goli 3 alafu zikarudi zote. Nilikuwa natabiri mechi huku nikiwa nimevaa ndala ya bluu huku nyekundu. Chizi, akili sina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaendelea na huo mfumo.
Na nikakutana na waganga wengi sana, kama makaburini nimelala. Nilikuwa na uwezo wa kutembea nusu mtu nusu jini, unavyoniona hivi. Kama wadada ndio nilikuwa ninawapata kweli, kwa sababu kuna wakati naenda kwa dada nikiwa nusu jini nusu mtu na haelewi, halafu nashughulika na ufahamu wake. Ashukuriwe Yesu leo nahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tulikuja siku moja, nilikuwa namwambia pastor, tulikuja siku moja Zakiem, tukaingia kwenye yule hospitali. Lengo letu tuingie kwenye hodi wa kina mama na tufike mle ndani tuchukue makondo, na mnajua makondo, tukafanye mambo yetu. Tukakutana mama mmoja anaomba balaa, tukakuta ghafla chumba kizima, hospitali nzima inawaka moto. Kwa mimi nawauliza waganga, viongozi wachawi, tunaingiaje hapa? Wasema hapa kuna jini mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusalimie tu, lakini nina shuhuda nyingi nitaongea. Mpaka safari yangu ya kuzimu nitasema jinsi nilivyokwenda nikakutana na Lucifer shetani. Nitakueleza nilivyosababisha ajali, na kuna wengine inawezekana kwenye hizo ajali mlikuwepo mkanusurika, lakini usianze, usinitafute. Nimeokoka na mpenda Yesu, ndio maana niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ikafika wakati nina mti ambao nikikaa nao ninaita mapepo yanakuja, tunaongea. Tunakaa kama unavyokaa na rafiki yako, tunatia story. Kwa ninawaita wakae. Huku nyuma nikawa natokewa sana. Naambiwa maneno lakini sielewi. Siku nimekaa ndani, nimekaa nimetandika kitambaa hapo, ninaimba hapo, ninazikiri hapo. Alafu nasema kumkum filasi mwana wa jini hajila hajila. Navuta ile kamba, si unajua ile kama shanga. Asikia inafahamu. Kwa hiyo naita pale mapepo yakaja. Nimekaa ndani. Yalipokuja tumekaa, tunafanya uganga, tunafanya uchawi, na lengo ilikuwa nitoke niende survey. Ghafla huyu nayesema anayebadilisha akatokea ndani, akatokea kwenye pembe ya nyumba. Alipotokea kwenye pembe ya nyumba akaniambia neno moja, siku za kumtumikia shetani zimeisha. Halafu ghafla ule mwanga ulipokuwa mkali ndani, natafuta kuona sura yake ni nani, kwa sababu mapepo nayajua. Sikiliza, wewe unayekaa na mapepo na kushangaa unazidiwa na nguruwe. Nguruwe waliamua kajitie kwenye ziwa wafe, lakini wewe unakaa unasema nina maalim wananilinda. Sikiliza, hawana faida. Mimi nilikuwa ninakata mkono wangu natoa damu nusu kikombe nampa jini. Asala niliyokula ni kubwa sana. Kama ningejenga nyumba ningekuwa na nyumba hata tatu. Lakini vyote nilikuwa nafanya niwafanyia mapepo. Sijawahi kupata faida. Unataka kubarikiwa? Fata kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunatafuta yote haya, natafuta kuwa na nyota kubwa kwa sababu nilikuwa bouncer. Sasa hivi tu nimekuwa kapotable. Make nilikuwa nimejazia, sijulikani nakuja au naenda. Yaani wanajiuliza watu, ipata masi ipata ma ibututu si ibututu. Wamakonde wanasema ugemunu ugebeke. Kwa hiyo sijulikani. Lakini Yesu alipoingia akaondoa vyote visivyofaa, akageuza. Hata nikikaa hapo unaniona ninafanana na mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Alipotokea wale mapepo wakakimbia, nikabaki peke yangu. Kwa nikawa namuuliza wewe ni nani? Napomuuliza wewe ni nani, akanichaga. Ghafla nikaona mkono umechomoza hivi, alafu kuna damu inatondoka pale tena mbichi. Akaniambia inuka, weka kidole chako hapa. Nilipogusa nikapigwa shoti, nikadondoka chini. Wakati nakaa na tafakari pale, akaniambia neno lingine lile kwamba siku za kumtumikia shetani zimeisha, alafu akapotea. Nikaona isiwe shida, narudi tena kwa babu. Nikaenda kwa Yaya, nikamwambia mzee, nimekuja, hii iliyotokea ni kali ya mwaka, shida nini? Akaniambia, nikamuelezea. Akaniambia usiwe na wasiwasi, pepo za baba yako zimekuja kukutembelea. Nikamwambia babu, mapepo na majini ni mtu na mjomba wake, wanakimbianaje? Nikamuuliza wanakimbianaje? Nataka kujua.
Akanifunika kitambaa, akanisomea, akanishika sikio. Oh, msimsumbue mtoto, yuko tayari kufanya kazi. Oh, akisema ile amin, jamaa anakuja. Siku za kumtumikia shetani zimeisha. Nikamwambia babu, bado anasema huku ndani, hajanyamaza. Akaandika kombe talasimu, akatia kwenye maji, akanipa nikanywa. Na kunywa napiga moyo tu, anasema siku za kumtumikia shetani zimeisha. Nataka niseme nini? Hakuna kinachomzuia Yesu anapotaka kufanya jambo lake. Sijui kama umenielewa. Kuna watu wanasumbuka na mapepo. Kama majini nilikuwa nayo. Wewe unajiita mchawi, hata mjumbe wa nyumba kumi hakujui. Mimi najulikana na shetani. Na kwenye vikao nimekaa. Wewe umekaa kikao gani? Muone macho yake. Nikatoka nikamwambia anafanya, akaniambia nenda kwenye kaburi kaombe dua. Baba yangu amelala pale Wailesi. Nikaenda nikaomba dua. Nakumbuka nilikuwa nimevaa ndala zimeandikwa bata. Nimemaliza kuomba dua pale. Maana dua ukimaliza unashada dua unafanya hivi. Wanajua wale waliotoka kule. Nimemaliza pale nasema amin, nainuka na nasikia sauti za kumtumikia shetani zimeisha. Nikaona sasa hapa nakuwa chizi sasa hivi. Nikaondoka nikaacha ndala makaburini. Nikarudi zangu Keko nikiwa natembea. Wakaanza kusema mwamba wale aliokuwa anawapiga wamemloga. Nikafika nikasema hapa sasa nafanyaje? Lazima nikubaliane naye. Kuna kitu ambacho nataka unielewe. Unaweza ukakaa na mtu humuelewi. Hakuna mtu mimi aliyekuwa ananijua nafanya hizo shughuli. Lakini Mungu alipokuja, Yesu alipokuja, baada ya kuongozwa sala ya toba, cha kwanza nikaenda nyumbani, nikachukua takataka zote, nikaenda nikatia moto. Halafu nikaenda kanisani nikamfuata Sabinu Simbogo, nikamwambia nimekuja, nimekubali yaishe. Kuna mtu anaongea hata hana mipaka. Yesu akaingia ndani akanibadilisha. Nisikilize, inawezekana kabisa, inawezekana. Nisikilize, kama pombe mimi nilikuwa sinywi, nilikuwa naoga na nilikuwa na uwezo wa kuingia baa 3 mpaka 4. Nikikosa dem nafunga baa peke yangu. Ninahakikisha watu wote wakalale na wanaenda kulala. Nimefanya vitu vingi sana. Kazi yangu ilikuwa ni kukodiwa kwenda kuvunja kufuli za watu kwa mkono. Na nimefanya hiyo kazi kwa muda wa kutosha tu. Na ukabaji nimefanya sana. Inawezekana nilikukosa kosa, tusameheane, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipokuja kuokoka, nikaanza kutafuta tafasiri ya ile neno una jini mkubwa ambaye Mwenyezi Mungu amekupa usaidie watu. Nikaanza kutafuta. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu akaniambia kuna kusudi langu ndani yako, popote nitakapokuambia utakwenda. Sasa ni kutoka kuvunja makufuri ya wanadamu, ni kuvunja makufuri ya shetani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu anayebadilisha, yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu asiyeshindwa na chochote. Kuna watu wamewakatia watu tamaa. Nisikilize Mtanzania, masela na washikaji wote wanaposikia sauti, kama ganja nimekula sana, tena nimekunywa mpaka chai ya bangi, nikawa nusu chizi nusu mwanadamu. Lakini nataka nikwambie neno moja, unajitahidi kuacha ulevi uwezi, unajitahidi kuacha sigara uwezi. Yuko mmoja akiingia ndani, yeye anaitwa maji yaliyo hai. Anapoingia ndani anakata kiu ya ulevi, anakata kiu ya uasherati, anakugeuza unakuwa mtu mwingine. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Nikamwambia mama mmoja akanifuata akaniambia, Samson, huyu mwanangu ameshindikana, ameshanishinda. Nikamwambia wanakushindaje na una Yesu ndani? Wenzako tulipinda na kunyongolota kabisa, wewe unajifanya umepinda. Umepinda nini? Kisa unatembea kama gari imekata Santa hivi.
Una lolote? Una majina kibao eti mkali wao. Mkali wao nani? Mwenda azimu. Tulishindikana, lakini kuna watu hawakutukatia tamaa. Kaulize Keko utaambiwa. Samsoni alikuwa atakwambia yule mwamba sasa hivi kaokoka. Kwa hiyo ile siku nilikutana na mwamba wa miamba, ndio huyo nimembeba na nimemwambia mwamba, popote nitakapokwenda lazima udhihirike. Nimeona viwete wakitembea, nimeona vipofu wakiona. Nakwambia hivi, Yesu ana uwezo wa kugeuza jangwa kuwa shamba lizaalo sana. Piga makofi kama unaelewa. Haleluya, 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 haleluya. Usikate tamaa. We bado hujafa, unakataje tamaa? Injili unasikia, unasema mimi mwanangu kanishinda. Nisikilize, mimi nilikuwa napiga mateke mama yangu mzazi, tena ngumi, na niko vizuri hata sasa, usinijaribu. Nimepiga karate miaka 13, boxer tangu nacheza ile ka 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 ka, niko vizuri. Tunafanya mambo hayo, nikaitwa mpaka vituo vya polisi, mpaka mashehe wananiambia ulivyo ni unaonekana Muislamu safi, unaonekana Muislamu safi. Tena wakawa wananiambia shehe, walikuwa wanakuja kunishuhudia Pastor Gregory, shehe, unajua Mwenyezi Mungu anakupenda. Na wasikiliza na hawanielewi vizuri. Lakini kuna mtu alikuwa anaomba, mwanamke anaomba kwa ajili ya uzao. Sikiliza mama ulioko hapa, usimkatie mtoto wako tamaa, bado hujashindwa. Kama umeshindwa wewe, mkabidhi Mungu, anaweza. Ndio maana mama alipokuwa anaomba, Mungu aliamua kushuka kama baba ili ashughulike na mnaojiita miamba, mnaojiita watukutu. Kuna watukutu kwenye Biblia walikuwa kina Sauli, ambao kina Paulo walipokutana na huyu mwamba wakasalenda. Ndio maana unaona wako kina Pastor Gregory waliokuwa wakitembea wananuka ganja, lakini leo kuna manukato na upako wa Roho Mtakatifu unanukia, kwa sababu Yesu anabadilisha. Haleluya, haleluya. Nikamwambia yule mama, hujashindwa, mlete mwanao. Akaja mwanae ametoboa masikio. Nikamwambia na mimi nilitoboaga, unaona? Nikamwambia wewe sio muuni, unaigiza tu. Akanambia babu unanizingua. Nikamwambia kwanza sio babu, mimi kijana. Kapo tuongee. Nikaanza kuongea kwa lugha ya kwao. Kama mwanangu kwa vipi? Sasa unajua sometimes maza anazingua sana. Anazingua nini? Nikajua tunaongea na roho nyingine ndani. Yeye akapandisha yake na mimi nikamsogeza wa kwangu. Nikamwambia Roho Mtakatifu tukae pamoja hapa. Yeye anaongea, mimi nashughulika na akili zake. Baada ya muda akaniambia sikiliza, naomba maji ninywe. Nikamwambia maji utapata, tulia kwanza. Dawa inaingia taratibu. Tumefika wakati akaniambia sikiliza bwana, mimi nataka nibadilike niwe kama wewe. Nikamwambia piga magoti hapa. Tukaomba. Tumeomba, tumeomba. Kikapanda kipepo, kibibi chao. Kinasema mimi ndio ninafanya mambo haya. Na alikuwa na akili sana. Nisikilize. Kuna watu mnaenda mashuleni, kuna wakati unasikia harufu ya ubwabwa. Uliwahi kusikia hiyo kitu? Unasikia harufu ya ubwabwa. Ukisikia harufu ya ubwabwa ujue majini wanafanya harusi kule. Na lengo la kufanya kule wanachota akili za watoto wao. Watoto wote walioko shuleni wanachukua akili zao. Halafu unakuja kusikia mtoto alikuwa hivi ghafla akashuka hapa. Ndio maana unaambiwa na baba kuna shule hapa. Hapa unapona kiroho na kimwili pia, uje. Sasa unampeleka mtu kwa mwalimu anaitwa Mwajuma Ndala Ndefu. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili anamkia baa, Jumatatu gazabu yake na mwanao utakoma. Halafu sasa ndio hizo siku zote amekosa buzi. Asila anamalizia wapi? Na hawafanyi, wanaenda nao kwa miungu yao ili miungu yao iwafanikishe waje watu. Kwa hiyo Mungu wake anapoenda kufanya hayo mambo, huyo Mungu atamiliki watoto wako. Sasa unapeleka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe, kuna uzuri wa kukutana na Yesu. Na alipobadilika, Biblia inasema wakamkuta amekaa na akili zake. Maana yake akili ilikuwa haipo. Wamechukua akili. Na mimi akili yangu walichukua. Waliporudisha ndio nikaanza kuona, kumbe natakiwa nivae vizuri. Sasa wewe mtu gani kwa natembea nimevaa tight tu za humo, napita barabarani, mtoto wa mlokole. Tena naitwa Samsoni, mnaziri wa Mungu. Ndio maana ninawaambiaga watu nina hasira na shetani, tamani hata kumla nyama. Lakini Mungu anapoingia ndani anabadilisha. Tukaomba na yule kijana, pepo likaniambia hivi, wewe hautaweza. Wameshindwa watu, wewe huwezi. Na nikwambie hivi, mapepo yanajua mpaka watumishi. Yakaanza kutaja, kataja watumishi wote. Akamwambia kuna wengine wanawapa mpaka vitu ni wa kwetu. Kwa hiyo wewe bwana mdogo hautaweza. Nikamwambia kwa mimi kama Samsoni Jackson Sungwana sitaweza. Maadamu umekuja na mimi naenda Karmeli. Nikamuita Roho Mtakatifu. Aliposhuka tu moto akaanza kuniambia ninaungua, ninaungua. Nikamwambia pambaneni na hali yenu, huku mimi naendelea kupiga lugha rapa korabasata. Yesu alipoingia, pepo lilipotoka, nataka nikwambie kijana karudi shule, anasoma na sasa yuko chuo kikuu, yuko UDSM pale. Ni Yesu anayebadilisha peke yake, wala sio kitu kingine. Haleluya, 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 haleluya. Jioni ya leo yuko Yesu mahali hapa. Inawezekana umepita kwenye changamoto ngumu, inawezekana umepita mahali umekata tamaa. Nimekuja kukwambia yuko Yesu anayewatoa watu chini, yuko Yesu anayewatoa watu chini, yuko damu yake inayotakasa mwili na roho. Wale tuliokuwa hatufai leo tunafaa, tuliokuwa hatufai leo tunafaa. Ni kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye hai, ni kwa Yesu peke yake. Iliko jina leo litakapotajwa hilo jina rabababababababa, inafikia moto ndani yangu, inafikia kupasuka. Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu yupo kukusaidia mama, kukusaidia baba, kutokana na hicho unachokisumbua. Unalia, mume wako amekutelekeza, unalia, watoto wasikii. Yuko Roho, yuko Yesu Kristo. Unapokubali kuingia ndani yako atakugeuza. Huyo ndio kiboko cha majini, huyo ndio kiboko cha wachawi, huyo ndio kiboko cha waganga. Ninawaita Wanambagara, ninawaita Watanzania. Nimemleta Yesu, sijaleta vitambaa, sijaleta pilipili hoho, sijaleta mafuta. Nimekuja na Yesu, anatosha peke yake. Anayefuatilia, aliyemfuatilia yule kijana kwenda kwenye nchi ya Wagerasi, amevuka hapa, amekuja kwako, anataka akugeuze. Umeitwa majina mabaya, umeitwa kila majina, lakini Yesu anapobadilisha utaitwa mtakatifu. Karapasaka. Naomba usimame tuombe.